Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vimeingia siku ya pili, mamia wa Ukraine wakiuawa na Urusi ikiendelea kuwekewa vikwazo na jumuiya ya kimataifa.
Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameamuru kukusanywa kwa jeshi kwa ujumla, huku mapigano dhidi ya wanajeshi wavamizi wa Urusi yakiendelea katika maeneo kadhaa. Wizara ya mambo ya ndani imesema ni wakati wa kila raia wa Ukraine kuchukua silaha ili kulinda nchi yao. Wanaume wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 60 wameambiwa hawawezi kuondoka nchini humo. Rais Zelensky amesema raia wa Ukraine 137 wameuawa katika siku ya kwanza ya vita. Amesema Ukraine imeachwa ipigane na Urusi peke yake kwa sababu kila mtu mwingine ana hofu. Rais pia amesema yeye ndiye shabaha kuu, lakini yeye na familia yake wako sawa na wanasalia katika mji mkuu Kiev.
Маємо інформацію про те, що у Київ зайшли диверсійні групи ворога.
Kulingana na taarifa tulizonazo, adui ameniteua mimi kuwa mlengo namba moja.
Тому я дуже прошу киян, будьте уважними, дотримуйтесь правил комендантської години.
Familia yangu ndiyo mlengo namba mbili. Wanataka kuiangamiza Ukraine kisiasa kwa kumwangamiza mkuu wa nchi.
Я залишаюсь в урядовому кварталі разом з усіма.
Kwa hiyo ninawauliza watu wa Kiev, kuweni makini, heshimuni sheria za kutotoka nje.
Разом з усіма, хто необхідний для роботи центральної влади.
Wengi wamekimbilia katika vituo vya magari ya moshi maarufu metro ambavyo vimesalia wazi ili kutumika kama makazi ya kinga kutoka kwa mabomu. Na Rais Biden ametangaza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi ambavyo amesema vimekwenda mbali zaidi kuliko vikwazo vyovyote kuwahi kuwekwa na vitakuwa na athari kubwa kwa Urusi. Umoja wa Ulaya pia umekubali mpango mpya wa vikwazo vinavyolenga sekta ya fedha ya Urusi, nishati na usafiri. Lakini Italy na Ujerumani zimekataa kuzuia uagizaji wa gesi na mafuta au kuiondoa Urusi kutoka kwa mfumo wa malipo wa SWIFT. Wataalam na wadadisi wanasema mataifa haya yanajaribu tu kulinda uchumi wao wenyewe.
Wanajeshi wa Urusi wameendeleza uvamizi kamili dhidi ya Ukraine huku wanajeshi hao wakiishambulia Ukraine kutoka pande zote. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema siku ya kwanza ya vita watu 137 wakiwemo raia na wanajeshi waliuawa katika vita, na mji mkuu wa nchi hiyo Kiev ukiwa katika amri ya watu kutotoka nje usiku. Maelfu ya watu nchini Ukraine wameikimbilia nchi jirani wakihofia usalama wao.
Majeshi ya Urusi na Ukraine yanapigana vita vikali katika maeneo kadhaa karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku uvamizi wa pande nyingi wa Moscow ukiendelea. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha mashambulizi ya kukabiliana na wanajeshi wa anga wa Urusi ambao walichukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Hostomel, kilomita 15 tu kutoka katikati ya mji wa Kiev. Jeshi la Ukraine limesema mkakati wa Urusi ni kuufunga mji mkuu wa Kiev huku ikitengeneza korido ya ardhini kwenye pwani ya kusini kuelekea peninsula ya Crimea iliyotawaliwa na eneo la Transnistria la Moldova. Video zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha mamia ya watu wakiandamana na kuimba kwamba hakuna vita huko Moscow, St Petersburg, Serbia na magharibi mwa Urusi. Lakini mabango machache yanaonyesha kuikosoa serikali kwa matendo yake, na polisi wa Urusi wameripotiwa kuwakamata mamia ya waandamanaji kote nchini na kuwaweka katika eneo la Pushkin Square la Moscow ndani ya kizuizi. Waandamanaji waliokusanyika kwenye uwanja huo wamekuwa wakiimba kwamba hakuna vita. Waandamanaji hawa walipiga mayowe na kupiga kelele huku wakichukuliwa na jeshi la polisi. Ripoti zinaonyesha safu za kivita za Urusi zimepata maendeleo ya haraka kusini kutoka Belarus na kaskazini kutoka peninsula ya Crimea, ambapo majeruhi wengi wamekuwa na maandamano ya kupinga vita katika miji na majiji ya 40 kote nchini Urusi. Valentina Bulshenko ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 19 katika chuo cha King's London ambaye amerudi katika jiji la nyumbani la Kiev wiki 3 zilizopita, na ameiambia BBC kwamba ingawa Urusi ilikuwa na nguvu zaidi za kijeshi, lakini raia wa Ukraine waliipenda nchi yao na wataitetea vikali.
There are two sides to this. The first thing, that there's
Kuna pande mbili kwa hili. Jambo la kwanza ningesema ni kwamba hakuna kitu kama kuepukika.
I truly firmly believe. Yes, enormous, and yes, he
Hakika naamini hivyo. Ndiyo, Putin ana jeshi kubwa na ndiyo Ana silaha zenye nguvu za ajabu, lakini Ukraine imekuwa ngumu na vita tangu mwaka 2014.
Hard by war since 2014. Ukraine has incredible but Ukraine has been hard by war since 2014.
Ukraine imekuwa ikitetea ardhi yake tangu mwaka 2014, na kabla ya mwaka huo kuna kitu Ukraine wanacho ambacho Urusi haina, na ni nini?
Defending its land since 2014, and you know what? Well prior to 2014, there is something Ukraine has that Russia doesn't have, but that is unity.
Ni umoja na uzalendo. Tunajali, tunajali sana na tutafanya chochote kwa nchi yetu.
And we care. We care very care anything.
Kila mtu katika nchi hii pamoja nami amejitolea kabisa kuilinda.
Every single person in the country
Is entirely committed to protecting it.
Raia wa Ukraine wamekuwa wakiondoka makwao kutafuta usalama katika maeneo mengine ya nchi na zaidi katika nchi jirani.